Shida Kika ni mwenyekiti msaidizi wa mkoa wa wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Leo imetupendeza pamoja na wenzangu tumekuja kumuona mwanamke mwenzetu aliyefanyiwa ukatili. Ukatili aliofanyiwa ni mkubwa jamani, wananchi, mkimuona mtamhurumia. Mume aliyemuoa tena wa ndoa takatifu ya kanisani ameweza kumjeruhi macho, amemtoboa kiasi kwamba jicho moja haliwezi kuona tena, limetolewa. Watanzania, wito wetu, tupinge, tuvikatae hivi ukatili ambao tunatendewa na wanaume. Tuangalie ukatili ambao unatokea majumbani. Mwenzetu amefanyiwa tukio hili leo. Je, majumbani kwetu tuna ukatili makatili mangapi ambayo tumeyafungia nyumbani kwetu na hatuyakemei? Tujitokeze na tuje tumuone mwanamke mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, Mwanashinyanga mwenzetu, mwenye chochote kitu aje amsaidie. Matibabu ni shida huku na ni ya gharama. Mwenye chochote Mtanzania, jitokeze uweze kumsaidia mdada mwenzetu, mama mwenzetu, kijana mwenzetu ili aweze kupata matibabu.
Kwa majina naitwa Tatu Almasi, ni katibu wa wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa katika hospitali ya Kolandoto kwa ajili ya kuja kumuona mwanamke mwenzetu ambaye ni binti mdogo kabisa aliyefanyiwa ukatili wa kutobolewa macho na mume wake wa ndoa. Ninaiomba serikali, sisi kama wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga, tunaiomba serikali iweze kumkamata huyu mhalifu na achukuliwe sheria, afanyiwe, apewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wanaume wengine. Na pia niwaombe wanawake wenzangu, tusivumilie manyanyaso kwenye ndoa, lakini kama mapenzi yameshaisha kwenye ndoa, hatuna haja ya kurudi tena, kwa sababu mapenzi yakiisha hakuna huruma. Mapenzi ndio yanaleta huruma. Mapenzi yakiisha unaweza ukafanyiwa kitu chochote. Tusiweze kuvumilia, na tukiondoka tuondoke, tusigeuke nyuma. Na kama kuna haki zetu za msingi tunazozifuatilia, basi tutafute aidha ndugu au serikali za mtaa ziweze kutusaidia tupate haki zetu bila kupata matatizo kama haya yaliyoweza kumpata mwanamke mwenzetu. Hivyo naomba tuungane wote wanawake, tuendelee kupaza sauti zetu ili ukatili kama huu usiendelee kujitokeza. Pia tunashukuru sana uongozi wa serikali za mtaa wa Banduka kwa kuweza kuwahi eneo la tukio. Pia tunashukuru jeshi la polisi kwa kuweza kuwahi eneo la tukio na kumfikisha hospitalini mapema binti huyu. Na pia shukrani zetu za dhati kabisa ni kwa uongozi wa hospitali ya Kolandoto na madaktari pamoja na wauguzi kwa kuweza kumpatia huduma ya haraka huyu binti, na mpaka sasa anaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Sada Hamisi Kiumbi, ni katibu wa wanawake na Samia wilaya ya Shinyanga mjini. Tumeumizwa sana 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 na tukio lililomtokea mwenzetu, mwanamke mwenzetu kufanyiwa ukatili wa hali ya kutobolewa tobolewa macho. Kwa kweli wanaume sasa hivi wamekosa huruma kwa wake zao. Hata hivyo, si huyu tu, bali kuna watoto wadogo wanafanyiwa ukatili, lakini wazazi wanayafumbia macho matukio kama haya. Mimi nipende kuomba mzazi yoyote anapoona mtoto kafanyiwa tukio kama hili aende polisi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naomba tusimamiwe vizuri, tupaze sauti zetu, tuweze kuwatetea wanawake wenzetu ili waweze kujua nini cha kufanya huko mitaani. Ukatili umekuwa mkubwa sana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nashukuru sana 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 madaktari wa hapa wamepambana kadri ya uwezo wao, wameweza kumsaidia huyu binti.
Majina yangu naitwa Dr. Wallace Sahani, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Kolandoto. Tulimpokea Bibi Esther akiwa ni referral kwa maana ya kutumwa kutoka hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga akiwa na changamoto ya kupatwa na mkasa wa kufanyiwa ukatili wa kijinsia na ambaye inasemekana alikuwa ni mume wake. Na tulimpokea, hakuwa katika hali nzuri sana kwa sababu jicho lake moja lenyewe lilikuwa limetobolewa kabisa, na kwa hivyo ile gololi ya ndani yote ilikuwa imemwaga.
Hivyo haliwezi likaona tena. Lakini lile jicho la pili lenyewe lilikuwa limejeruhiwa kwa sehemu kubwa na lenyewe na halikuwa linaona, lakini kwa namna tulivyofanya uchunguzi wa kitaalamu na kutoa huduma, tumefikiri tuendelee kumhudumia kwa sababu ndani ilikuwa na uvimbe, lakini pia kuna damu iliyokuwa imevujia ndani ya jicho. Kwa hiyo tulifanya hiyo huduma ya kutoa hiyo damu, na nyingine tunajua baadaye itaendelea kadiri anavyopona, itaendelea kufyonzwa, na mwisho wa siku ule uvimbe uliokuwa kwenye hilo jicho pengine ukipungua, tunahisi anaweza akaona au asione, lakini tunahisi kama pengine angalau anaweza akawa na unafuu wa kupata kuona, Mungu akimjalia. Na kwa ujumla tangu tumempokea hadi sasa hali yake ni nzuri na bado anaendelea.